Uwanjani.
Mangungu na Try Again, nani ana nguvu akiwa ndani ya bodi?
Yes. Ni mwenyekiti wa bodi.
Sawa.
Try Again. Kwa hiyo Mangungu hana sauti mbele ya Try Again.
Yes. Anayo sauti kwa sababu yeye anamiliki Simba Sports Club.
Anayo vipi? Eh?
Yaani sauti mnayoielezea sio ya kiutendaji, ni ya kugombana.
Kasuga
Kura ya Mangungu na
Kiutendaji yes.
Kasuga, ngoja tuwekane wazi. Unajua kuna vitu ambavyo tunavyozungumza hapa, lakini ukiveta kwenye uhalisia wala havipo. Siku zote. Huwezi kuwa na sauti mbele ya mwenye pesa. Huo ndio ukweli. Umeelewa? Huo ndio ukweli. Ingawa tunaficha ficha.
Kitaratibu,
Kuna
Huwezi kuwa hata
kiutaratibu.
taratibu.
nisikilizeni, sikilize kwa makini, sikilize kwa makini.
Yeah.
Sindazungumzia, tunazungumzia uweledi, kitu ambacho ni kweli ni sahihi. Lakini uweledi tunazungumzia sisi, ukiuleta kwenye uhalisia unakataa. Sawa eh? Kwa sababu ndani ya klabu ya Simba kuna vitu vingi ambavyo vinavyofanyika ambavyo wala Mangungu tunaona kabisa kama mwakilishi tu. Kuna mikataba sasa hivi ya makocha imevunjwa hapo. Unaweza kumuuliza hata Mangungu mwenyewe asijue chochote. Umenielewa?
Hapana, haiwezekani.
Wachezaji wanasajiliwa kila kitu. Mimi nakueleza au sio bwana? Wachezaji wanasajiliwa hapo wa Simba, baadhi ya vitu vinafanyika, unaweza ukashangaa hata Mangungu hajui chochote kinachoendelea. Mimi naamini kabisa kwamba Mangungu pale alipo, yeye ni msimamizi wa sio wanachama, lakini kila kitu kinachoendelea pale kinaendelea kwa sababu ya pesa iliyowekwa na mwekezaji ambao wakilishi wake wako pale. Labda CEO anaweza kujua kila kitu, sio Mangungu.
Wewe mwekezaji anafanya biashara na nani?
Kevin.
Anafanya biashara na klabu ya Simba ambayo mwenyekiti wa Simba ni Mangungu, nguvu yake ndiyo iko hapo. Yaani yeye ndiye mwenye klabu.
Lakini sorry, kabla hajaongea Kevin. Kwa picha iliyopo, kwa nini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anatoka upande wa Mo? Kwa sababu ndio upande uliowekeza mpaka saizi, si ndio?
Yeah. Ndio.
Upande huu wa Mangungu unakosa nguvu licha ya kwamba kimaandishi una nguvu na 51% kwa sababu upande wa wanachama mpaka saizi hakuna walichoingiza, hakuna fedha iliyopo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye MOU, si ndio?
Yeah.
Memorandum of Understanding, kwa sababu upande wa Mo ndo una kibunda, wao saizi ndo wanapaswa kutoa mwenyekiti kwa sababu wao ndo wenye hela.
Yeah.
Kwa hiyo upande huu wa mwenyekiti anakotoka Mangungu, inawezekana wakaja kupata hiyo power na hata kuchea kikao cha bodi ya wakurugenzi ni pale ambapo tayari na wao watakuwa wameweka full mzigo. Kwa hiyo kwa saizi picha ilivyo, tufanye tufanyavyo, Mangungu inawezekana kweli anatambulika kama mwenyekiti, lakini akishaingia kwenye bodi, yani yeye na mjumbe wake Isa Masudi, Asha Baraka wana kura inayolingana.
Mwenyekiti.
Wanaenda kutumikishwa? Yaani hoja yangu ipo wapi?
Hawana sauti.
Sauti ya nini?
Kwa sababu kura yao ni ya kawaida.
Sauti ya nini?
Yaani Elbo, tufanye hivi. Elbo, inawezekana ile kura ya Mangungu ile.
Yes. Yeah.
Huku nje mnasema ni mwenyekiti. Lakini kura yake akipigwa inakosa nguvu, inakuwa sawa na mjumbe wa upande wa pili ambaye anaweza akaifunika hii.
Ibra, kwenye wazo la kujenga timu. Kwenye wazo la kujenga timu. Mnaendaje kubishana kwenye vitu vidogo? Kwenye jengo, kwenye jambo la kujenga timu, naamini wote bodi ya wakurugenzi wanatakiwa kujadili kwa maslahi.
Kubishana kupo.
Ndio nilichokwambia kwamba hili tukifanya hili hapana, hili tukifanya yes.
Unakumbuka issue ya Swedi? Unakumbuka issue ya Swedi Mkwabi? Issue ya Swedi ilikuwa ni issue ya sponsorship. Kuna kutoka kwenye makampuni ya Mo.
Yeah. Yes.
Kuna udhamini mmoja ulikuja, ulikuwa hapa juu nafikiri hapa hapa mbele.
Yeah. Yeah.
Na ndio ilikuja taarifa zilisema kwamba Swedi alikuwa anaona kwamba mkataba umeingia, afu taarifa kama zilikuwa bwana mkataba tu huu hapa.
Yeah.
Ndio kama mwenyekiti baadaye akajiuzuru, ndio tukaona Mo sijui mtu sijui anatoboa mtu, lakini yeye alikuwa accountable kwa nafasi yake.
Ibra. Ngoja mimi nimalize hapa. Tusizunguke sana, tusihame kwenye mjadala. Uongozi uliopo uwe upande wa mwekezaji, uwe upande wa Simba Sports Club, kwa maana ya upande wa wanachama, umeonyesha madhaifu katika hii miaka misimu miwili na almost mwaka wa tatu wa kuwepo hii awamu ya pili ya Mangungu, wameonyesha madhaifu kiutendaji.
Upande wa wanachama.
Yani si kwa ubaya, kiutendaji wameonyesha udhaifu. Kama wameonyesha udhaifu, ndicho kinachohojiwa wao ku step down. So hata masuala ya kwenye bodi waonekane mdogo mkubwa, madhaifu.
Lakini kwa nini Mangungu peke yake?
Mangungu peke yake wamempigia kura wanaomhoji mwekezaji. Mimi na yeye namuhoji mwekezaji, niliandika mwekezaji si ndio kamteua
Unajua Ebo,
Try again.
Try Again, si ndio? Mbona hatuoni utendaji kazi wake kama alivyokuwa yeye mwenyekiti? Hiyo ndio swali langu kuu kwamba je, yeye mwekezaji anaridhishwa na mwenyekiti wake kwa mwenendo wa timu unavyokwenda?
Try again.
Maanake itafika hatua mwekezaji sana anataka kutengeneza faida kupitia Simba Sports Club. Hatutengeneza kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni result oriented. Ili bidhaa yako, brand yako iuze sokoni, unatakiwa kuwa na matokeo mazuri. Kama huna matokeo mazuri, biashara itafeli. Je, mwekezaji anafaidika nini ikiwa timu haifanyi vizuri?
Mo na Try Again wana KPI zao. Ulikuwa unataka kuzungumza Kevin kuchangia kwenye hili.
unajua